Nini wewe mtuliza wenge nini? Nini binti yangu? Nini nani amekukaba? Nani huyo? Nikamnywa mtu supu nani?
Wana
Tuliza wenge nieleze nini?
kaka Juma na kagonga wana.
Wanauana kwa? Hebu subiri kwanza, subiri. Wewe wanauanaje?
Baba, wana twende, tunachelewa, twende.
Subiri wewe, unajua mtu anapokuwa wanauana lazima ujue wanauanaje. Unaweza ukaenda ukakuta wanauana na wewe ukafa. Kwa hiyo kwenye kuuana na wewe ukawa umeuawa. Unaionaje hiyo? Subiri. Yaani Juma ndo anamuua Dungamawe au Dungamawe anamuua Juma au Juma na Dungamawe wanauana?
Baba, twende, utaona huko huko.
Lo, afadhali naelekea kupata msiba nyumbani kwangu. Ehe, kuna mmoja tayari shakata kamba.
Wanapigana, wanataka kuona. Baba, twende ukaone.
We naye mshamba unakuja kuniita mtu ajafa. Haya twende.
Achana na mimi, nakwambia hii nyumba ni ya kwangu na hakuna kitu unapata humu. Kwanza wewe hujasoma, angalia mamiwani. Mimi nakwambiaje, baba aje hata sasa hivi hapa. Mimi ndo mtoto wa mwisho na wa kiume. Kwa hiyo we kama umekaa na mandevu yako unasubiria urithi, humu hamna urithi. Na kwa taarifa yako, hapa upati kitu. Huyo wa kike ataolewa na wewe kama unaweza kaolewe, haupati kitu. Tena wewe huyo mzee aje, usinisukume, hata ukinisukuma hii nyumba ni ya kwangu na Manzese ya kwangu. Wewe zaidi tutakupa shamba.
Wewe jitekenye tu. Unajitekenya unacheka mwenyewe. Yaani wewe sikia. Wewe uniwezi kivyovyote mdogo wangu. Hapa mjini sisi ndo wandewa, sisi ndo makontawa. Uniwezi kichumi, uniwezi kiakili, uniwezi kimademu, uniwezi kivyovyote. Wewe ulichonizidi labda nywele mdogo wangu. Alafu sikia, wakati tunafyatua tofali na faza hapa wewe ukuwepo.
Sikia, sikia. Hebu jikaze, sitaki ulielie. Najua kweli we ni binti. Unanielewa vizuri? Najua una hasira na unaumia moyoni kuona ndugu zako wanagombana, tena wanagombana kipumbavu. Unanielewa vizuri?
Ndio baba.
Jikaze, jikaze binti yangu. Achana na hiyo mifuko ya simenti inayogombana ovyo ovyo kwa roho za kisokolo kwinyo. Sawa? Najua wanataka kuleta kwa swanu butaga butamoma bugali butilia manji. Unanielewa vizuri? Binti yangu nakuonea huruma unavolia. Sikupenda nikuone unalia hivi. Wako sehemu gani?
Wapo kule nyuma.
Wako kule nyuma. Usilie sana kwa sababu hii hali ya kulia nilitegemea ukaililie kwa mmeo, tena unalia kwa furaha. Ai ai mama, lakini sio hapa, unanielewa? Sasa wewe utaingia ndani, alafu mimi niachie hii vita niachie mimi, sawa?
Sawa baba.
Alafu naongea naye taratibu.
Kenge wakubwa. Kenge, kenge, kenge tena. Mnataka kugombana, yani spam zangu zenyewe zinagombana kweli? Kweli. Sasa sikia niwaambie, si mnaweza ugomvi? Si mnaweza ugomvi vizuri? Sasa sikia. We tulia hapa. Tulia hapa, kitulize hapa. Na we kitulize hapa. Si ugomvi mnaweza vizuri? Kitulize hapo. Sawa? Niwaonyeshe. Shika. Si ugomvi mnaweza vizuri? Sasa sikia, mimi natoka hapa katikati, Cha kuzingatia kwenye pambano, unanielewa? Angalia kumuua adui. Wewe ni mtoto wangu mkubwa wa kiume. Sitegemee unidondoshe kwenye vita. Vita ni vita. Unanielewa vizuri? Sasa wewe angalia. Sawa, usimchekecheke yule dogo, atakudharau. Unaona pale ambapo bleach lake limekomea pale. Piga hapa kwenye mshipa ya fahamu, piga. Sawa. Hapo ndo mtu anawahi kufa. Sawa. Ukimgonga vizuri la hapo, pep! Ili tofali hili nalikubali. Na ulivyo na maguvu, tunazika mapema na kupa ulesi. Unaionaje hiyo? Sawa. Usiniangushe. Sasa sikia jembe langu, unanielewa vizuri? Unanielewa vizuri? Kwenye vita mtu haangaliwi usoni, sawa? Na siku zote kuna maandiko yanasema usione huruma kiumbe ambacho hujakizaa wewe, sawa? Wewe ni kiumbe wangu, lakini yule pale kenge kalibu wahidu sio kiumbe wako, ni kiumbe wangu. Kwa hiyo usimuone huruma. Unaona ule upala uliong'aa utafikiri bati lile.
Piga pale kwenye utosi, piga mpaka utosi ucheze, sawa? Shusha ile tofali. Na kwa kukusaidia hilo, nawasiliana na watu wa majeneza waje, sawa? Nawasiliana na watu wa majeneza, usiniangushe, sawa?
Una bahati.
Nye, karibu hebu njoni, njoni. Njoni vijana wangu, njoni, njoni. Vijana wangu nyie ni majembe yangu, mnanielewa vizuri? Mnavogombania ulisi hivi, mi baba yenu naumia loo, mnaionaje hiyo? Nisije nkafa ndio mkauana kabisa, nikaonekana ni zela hovyo. Sasa mimi naomba leo nikawape ulisi. Tunaanza na kiwanja nikawagawia ambacho hamkijui, nifuateni. Mimi wanangu, mi umri wangu ushayeya. Kwa hiyo kisema eti mpaka nikate kamba ndo niwape ulisi mgombane sio vizuri, mnanielewa? Sasa unaona kuanzia huku kote huku huku. Hili lote eneo langu lote, twendeni wanangu. Nawapa kuanzia leo kila mmoja afe na chake. Mmeionaje hiyo?
Udogo bwana, na udogo huyu. Siku utakuta nimemuua mimi.
Sipendi muane, mkiuana kipindi mimi nimekufa, mdhania nitajisikia vizuri. Sasa sikieni, mnaelewa? Sasa tumefika eneo lenyewe. Unaona mwisho wa ule ukuta pale. Sawa?
Ndio.
Mnanielewa vizuri?
Ndio.
Kutoka kule unaona tena kule hivi, kule mwisho wa ukuta barabarani kule. Unanielewa vizuri? Ukitoka hapo unaona tena mwisho wa ukuta kule mwisho kule.
Kule kwenye nguzo kule.
Ewa, kote exactly, kote kwangu.
Kote kwetu huko.
Sijui unanielewa? Haya, ukienda kule mpaka kwenye miti ya michungwa kule, unaona?
Chini kule.
Kule chini kule. Unapaona vizuri? Unapaona vizuri? Kote kwangu. Sasa nawaambiaje wanangu? Kipindi nikiwa janki nilikuwa naita eneo langu. Sijui unanielewa? Ila nilivyowapata nyie likawa tena sio eneo langu, unaionaje hiyo? Likawa eneo letu. Unanipata vizuri? Ila kwa kuwa umri wangu umeenda muda wowote na kata kamba mimi, karibu wahidu kenge nyie mnisikilize, ili eneo ni lenu sasa hivi. Mnaionaje hiyo?
Sawa, lakini sasa hili eneo faza si la kwangu mimi.
Kenge karibu wahidu fuko la nyanya wewe, tamaa zako wewe. Utakuja kufa kibudu wewe, utakuja kufa na huo mzuzu utafikiri umekabwa kamba, kumbe ni nywele zimekukaba shingo. Ni eneo la wewe na mdogo wako.
Yeye unamdekeza sana huyu dogo, huyu mimi nitakuja kumuua huyu.
Sasa nikwambie kitu kimoja. Ukiendekeza tamaa hupati hata mia. Yaani ili eneo lote nitampa yeye.
Basi faza, basi.
Au nimpe yeye?
Ah, basi wewe gawanyisha tu.
Sema nimpe.
Huyu ni ndugu yangu wa damu.
We ni kenge sio kenge?
Ni kenge mimi faza.
Karibu wahidu wewe, fuko la nyanya.
Nimezaliwa na kenge vile vile.
Ah, mi kenge. Sasa Juma, chukua eneo lote. Nimpe eneo lote.
Baba, mimi ni kenge mara mia.
Sasa sikia, kwa kuwa we ni mkubwa, utachukua ile eneo lenye miti mingi. Alafu huku palioko pleni utamwachia huyu dogoli. Unaionaje hiyo?
Huyu dogo si ungempa migomba tu, yeye eneo la nini?
Ukiendeleza tamaa mara ya mwisho unakosa kila kitu.
Basi faza, basi tumpe tugawane kila mtu upande wake na asije kwenye mipaka yangu.
Na nasemaje, hapa nilipo naondoka. Nataka nikiwa na waacha hapa mweke bikoni, eti mweke bikoni, nawafuatia bikoni, muhesabu miguu yenu. Mweke alama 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 alama. Mimi nikija tu tunaweka bikoni inaisha. Mnaionaje hiyo?
Sawa faza.
Nakuja sasa hivi kenge karibu wahi dunia.
Dogo alipotoka faza ndo mpaka. Ukiingia maeneo yangu utakuvunja miguu kenge maji wewe.
Hesabu hatua. Nikupiga za mitashumta. Mimi napiga ndefu mimi. Twende. We, jiwe la kwangu limewahi mimi mpaka huko. Kwangu nanyosha hivi hivi kwangu, kwako huko usiguse. Mwisho hapa.
Afu wewe dogo nishakwambia toka mwanzo. Eneo alilogawa baba, eneo langu lilikuwa lina mdizi huu. Kwenye dizi huu ndo ulikuwa mpaka wangu.
We, hakuna ndizi naipenda kama kisukari. Yaani usisogee hapa. Wewe, hapa mwisho hapa, usisogee.
Wewe alikupa kwenye michungwa, sikiliza mpaka wangu uko hapa. We, tulia. Afu wewe ujue dogo wewe.
We.
Kukata mauni.
Nyie vijana, mnafanya nini kwenye eneo langu? Sinawauliza. Mnafanya nini kwenye eneo langu?
Wewe unafanya nini? Wewe unatujua sisi?
Nawauliza hivi, mnafanya nini kwenye eneo langu?
Unamuelewa yule bwana? Wewe vipi? Wewe umetoka wapi? Cheupe dawa wewe. Huu ni ugomvi wa ndugu, wewe haukuhusu, kaa mbali.
Hebu nisikilizeni vizuri. Nisikilizeni vizuri. Acheni maigizo. Acheni maigizo kwenye eneo langu.
Sikiliza Faza, hili shamba ni la baba yetu na ametugawia leo.
Mzee katoa shamba na hapa unavyotuona tulikuwa tunahesabu hatua. Ukichelewa kidogo mzee yuko njiani anakuja na beacon. Tunatandaza beacon huko.
Eneo langu nasema la baba yenu. Navuta bangi eti. Acheni bangi. Acheni bangi. Tawaitia polisi sasa hivi.
Sikiliza. Hivi hili shamba ni la Faza kweli? Yule mzee ni wa ovyo.
Wewe unasema hili shamba la kwako?
Shamba ni la kwangu.
Twende kwa baba yetu. Afu kama sio la kwako mimi nang'ata hiyo pua yako kama bamia.
Baba yenu?
Twende.
Twende kwa Faza.
Twende kwa father. Wewe unajua la
Hebu
Twende sasa, twende.
twende.
Wewe unasema shamba lako.
Twende. Twende. Sema la kwako. Na baba mwenyewe ndio huyo hapo. Mzee, sikilize mtu wako. Yaani baba pale umetuacha tugawane. Lakini imetokea tapeli, sijui limetokea wapi. Yaani bora hata umetupa hichi kiwanja haujafa. Ungekuwa umekufa tungejibuje? Anasema ni kwake. Afu kumbe mjini matapeli sio lazima wachafuke. Kumbe tapeli tu anaweza akavaa vizuri, angalia alivyo. Mtanashati baba wa watu, lakini ni tapeli mzinifu wa kutupwa.
Alafu baba, ya nini amenikuta leo tu ni mstaarabu, sina mudi ya ugomvi. Lakini angenikuta nishakula vitu vyangu, yule ningemzika katikati ya kile kiwanja. Kichwa chini, miguu juu. Nikasema nimlete hapa tupate uhakika kabla sijachukua maamuzi yangu. Tapeli huyu.
Nyie vijana, hizo bangi mnazovuta mtakuja ziwatokee pabaya. Mzee, wengine tupo kwenye system na hatutaki kujionyesha. Hawa vijana nitakuja niwafanye kitu kibaya. Wanasema ni watoto wako.
Unasikia kijana? Dawa ya mwizi ni kumkamata unamchoma moto. Unanielewa vizuri? Mimi hawa siwajui. Yaani mimi nilitegemea sasa hivi nisikie huko watu wanasema mata mata mwizi wachome waue. Wewe unakuja kuniletea waswanu vutaga vutamomo kwa kwenye system. Kweli? Unafuga majambazi. Sasa sikia, siku nyingine usiniletee kesi za hivyo unaua mtu, mimi siwajui.
Najua nimeshajieleza vizuri. Huwa hatutaki kujionyesha. Huwa tunakuja kwa matukio maalum, sio ya kipumbavu kama hayo. Unacheza cheza kwenye kiwanja changu, utakuja kupoteza mwana.
Ni shamba lilikuwa la babu, na babu alisema kabisa ameacha shamba.
Shamba la
Sasa wewe leo utanieleza kwamba shamba la babu liko wapi?
liko wapi kwa?
Kwa kwako.
Kwa la la na kunilamba kwa.
Lalala, nitakulamba.